Baridi mwana tunaelekeza hapo.
Baridi mwanangu, hapa na wapi?
Na utawala na nilikuwa natoka hapa.
Kuna boya kaleta noma kishenzi maskani, huwezi amini.
Boya gani kazingua tena mwanetu?
Mnyasa fulani hivi katuletea wazee mwanangu.
Haina noma, mimi nikija hapo kila kitu kitakaa sawa.
Usichelewe sasa, fanya hivyo.
Baridi chapo. Okshanta. Lazia. Walazia. Nisikilize chula. Mimi natoka enda kwenye harakati zangu. Tena nisikilize kwa makini. Sasa mimi natoka na wewe toka, jifanye tembo mundani. Unanijua kabisa Nyadundo sicheki sichekeshi. Sio unaelewa? Uko mtaani kuna Kigoma huko. Natoka naye toka, toa mikoto yako miguu kama 11. Utanijua mimi nani sasa.
Sabu, sabu mama, sabu nakuita mara tatu tena, uko nyuma mbele mbele nyuma. Sabu we unayofanya unayaona, lakini Sio ni mimi tu sabu nakwambia, hata majirani vibaya na kuongelea, wazazi kwa tabia yako wanaumia, hata yule shemeji shemeji.
Chaje. Wewe Chaje. Yep.
Mzee. Shikamoo.
Mahaba vipi?
Salama kabisa.
Vipi mbona umelala?
Uchovu tu fanya. Nimetoka uwanjani hapo. Nimeamua nijipumzishe kidogo.
Pole sana.
Asante. Kidogo.
Hivi Kidonga bado anacheza mpira?
Ya, Kidonga yupo na anaupiga mwingi sasa hivi.
Sawa sawa. Pambana mwanangu.
Sasa.
Nitakusimamia kwenye kipaji chako.
Sasa.
Sawa?
Sasa.
Ndio. Mwanangu, najua ni muda mwingi sana tangia niondoke. Na sio kawaida. Muda mwingi sana umekaa. Ajei, mambo mengi, lakini simu yako ndio imenishtusha na imenileta hapa kwa haraka sana. Uliposema kuwa kaka nyumbani kuna changamoto na kubwa haswa ni kaka yako, imenishtusha sana sana. Nikaona nije nijue nini shida ambayo inamsibu kaka yako. Hivi yuko wapi?
Alikuwepo hapa, ameniaga nenda uwanjani. Ametoka.
Sasa. Hebu niambie. Changamoto haswa ni nini yake ambayo inamsibu?
Kuhusu changamoto mzee, changamoto ni ipo.
Ndio.
Ni changamoto ni kubwa sana. Changamoto yenyewe inamsumbua kaka ni mapenzi.
Mapenzi?
Ndio.
Kwa nini yani? Why? Kivipi mapenzi? Hebu niambie.
Kuna binti fulani anaitwa Sabu.
Sabu. Sabu. Kama sio jina geni. Sabu.
Sabu huyu mtoto wa Zomboko huyu.
Sasa naona jina sio geni. Mtoto wa Zomboko.
Basi kaka ambiliki, ashauriki kuhusu Sabu. Kawa sasa hivi mtu wa mawazo, mawazo, mawazo. Na yote hayo kinachompelekea awe hivyo, maana kipindi kile wewe unaondoka, na yeye Sabu alipata safari ya kwenda kusoma hivi nje.
Ndio. Ndio.
Nilipochunguza uchunguzi wangu, kabla hajaondoka Sabu alikuwa na mahusiano na kaka.
Wewe umejua?
Basi unajua mimi uwanjani uwanjani, maskani maskani huko na story nao marafiki zake kaka. Nimejaribu kuwauliza wakaniambia hivyo.
Hili kweli tatizo.
Biashara ziendi sasa hivi. Biashara zinadorora. Nikimwambia ananiambia mimi mdogo huwezi kunishauri chochote. Inafikia tu ambapo nipiga kofi juzi.
Anakupiga?
Mzee.
Kila siku niliwahi kusema kipindi cha nyuma, mimi naondoka. Acheni mambo ya kijinga.
Sasa sio mpaka nidadavue. Huu ndio ujinga ambao nauzungumzia mimi. Sipendi mimi. Sipendi.
Ni bora uite kikao kidogo, itakuwa afadhali kwake. Naamini atakusikiliza. Na huwezi kuamini baba, nilivyomwambia taarifa kuwa nimekupigia simu uje, aisee, alikuwa mbogo sana.
Yaani anakasirika.
Alikasirika sana.
Anakupiga. Yaani anakupiga kwa mambo ya mapenzi.
Amenipiga kofi.
Eh?
Amenipiga kofi kisa sabu. Kwanza baba biashara zote kaniachia mimi naongoza. Lakini nikiangalia biashara zinayumba na nikiangalia kisa nini? Mapenzi. Ni ujinga mtupu yani.
Sasa haina shida. Box tu.
Yaani Tariki, mimi niliapa kwamba sitokuja kurudi tena hapa kwenu. Na sijui kwa nini nimekuja tena hapa mimi.
Mai. Mai. Au zote hizo ni hasira kwa sababu mara mwisho ulivyokuja nilikataa kukisi.
Hivyo nadhani hiyo ndio sababu ambayo inaweza ikanifanya mimi nisije tena hapa kwenu. Unajua Tariki, siku mbili hizi umekuwa na mambo ya kitoto sana. Yaani kiasi cha kwamba mimi sikuelewi umeniweka katika kundi gani. Tariki, una siku ya tatu. Simu zangu ukoti, nikikutumia meseji zangu unijibu. Hivi unajifikiria kweli mimi unaniweka kwenye hali gani?
Nisikilize Mai. Kuhusu hilo swala la kutokuokota simu wala kujibu meseji, simu yangu kidogo ina changamoto, ila usijali.
Huu ujinga ambao unaufanya ndio unanifanya mimi nadhalilishwa kila siku na ninaibika kwa ajili yako. Unajua jana mimi nilikuja hapa kwenu na kitu ambacho amenifanyia dada yako, kiukweli mimi sijakipenda hata kidogo.
Amekufanyia nini?
Mimi baada ya kuona uko kimya nikaamua kuja kwenu. Nilikutana na dada yako lakini alinitukana sana, akanizalilisha. Pia akaniambia hataki kuniona mimi na wewe tukiwa pamoja. Na endapo ikatokea akanikuta mimi na wewe, atakachonifanya nijua Mungu. Sasa mimi nawezaje kuishi maisha hayo?
Basi usizungumze tena.
Lakini
Sabu naona sasa kashaanza kuvuka mipaka. Yaani katika kitu ambacho Sabu kajichanganya kiukweli ni kuingia kwenye furaha yangu. Radhia. Unajua ni jinsi gani mimi nakupenda. Naomba uniamini. Nitafanya kitu. Niamini. Na usijali, mimi nitaweka mambo sawa. I promise usiogope kitu chochote kile.
Yaani sijui hata nijiweke kwenye kundi gani. Nipigane na Nyadundo nyumbani kuhusu wewe, na kuja huku tena naingia kwenye vita ambavyo havinihusu na dada yako kwa sababu yako. Mimi Tariki, vita kwangu ni ngumu sana, nashindwa kuimudu.
Hao ni kina nani unawataja kwenye mahusiano yetu? Ni watu tu wa kawaida. Why uanze kuwawaza wao? Kwa nini uanze kuwafikiria wao?
Hii vita kwangu ishakuwa ngumu kwa kweli, siwezi.
Radhia, useme hivyo basi. Naomba uniamini. Nitafanya kitu. Sawa?
Sawa. Kwanza mimi siwezi tena kuendelea kukaa hapa. Dada yako akinikuta mimi sijui atanifanya nini, naomba nisindikize nyumbani niondoke.
Nyumbani kwenu?
Sasa kumbe wapi?
Namjua vizuri yule bondia wenu. Kwanza nitaenda kwenu na kwa akinipiga.
Unaona hivyo unavyomuogopa Nyadundo, basi na mimi ndo ninavyomuogopa dada yako. Na sijui akinikuta hapa itakuwaje. Naomba nyanyua miguu yako tuondoke.
Tunaenda lakini sifiki kwenu. Naishia njiani.
Sawa.
Tobi, acha mimi nimetoka kijijini kuja mjini kwa lengo moja. Mhusika mkubwa ni wewe Tobi. Ila mdogo wako anastahili kuwepo katika kikao hichi kwa sababu nyinyi wote ni wanangu. Na lengo ni kujenga na sio kubomoa. Maana Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Lakini mbali na hilo, nilikuwa nataka kujua juu mrejesho juu ya biashara yangu. Sielewi, sijui mwanzo, kati wala mwisho. Lakini kitu cha pili, nataka kujua mustakabali wa maisha yako kama mwanangu Tobi yapoje.
Kuhusu biashara baba, msimu huu umeenda vibaya, ndio maana hata mauzo yake sokoni ni madogo.
Sawa, hata kama ni madogo, nini maana ya simu? Lakini ulikuwa unapaswa kunipigia simu kunifahamisha, baba, kuna hichi na hichi na hichi, nijue jinsi gani nikushauri. Mimi sikuanza leo biashara, tuachane na hayo. Na kuhusu maisha yako,
Lakini baba, mimi si mtoto wako. Wewe niambie tu nini unamaanisha, maana mimi sielewi unamaanisha nini baba. Unanificha sana.
hapana Tobi, unaelewa. Tobi, unajua. Nikuweke wazi nini? Ina maana huna usichokijua. Nikiongea hivi hujui unamaanisha nini? Macho yako mwenyewe yanaonekana kabisa yanajua, ila nataka kujua zaidi, si ndio? Mimi nataka uoe, uwe na mke, nataka uwe na familia yako, mdogo wako ajifunze kupitia kwako wewe na si vinginevyo. Hiyo ndio kusudio langu.
Mimi kwa sasa sijafikiria kuoa kabisa baba.
Unasemaje Tobi? Hujafikiria kuoa kwa sasa? Unataka iweje? Uwe na midevu vevege vevege? Kabla hujanijibu swala la kukataa, lazima utafakari unaongea na nani. Nielewe. Unataka kuzini? Hakuna kitu kikubwa kama kuzini. Mungu hapendi. Au unataka Yesu arudi? Unajua atarudi lini wewe? Usiniletee ujinga katika vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya mwanadamu kwenye ndoa. Ni vitu vitatu. Ishi na haya maneno nitakayokuambia. Mtu yeyote ambaye anataka kuoa anatakiwa kwanza awe ameshabalehe. Lakini mbali na kubalehe, anatakiwa awe na akili timamu. Lakini wewe akili unazo, unajichetua yani. Maji kubwa maji kudaa, si ndio? Nitakuweka sawa tu. Tatu na cha mwisho, unatakiwa uwe na uwezo. Wewe uwezo unao. Mimi nataka uoe. Umeelewa Tobi? Nataka uoe. Na mwanamke utake kabla hujaoa, namtaka aje hapa au nipeleke ili nimjue. Kinyume na hapo sitokuhitaji katika nyumba yangu. Umenielewa? Nataka uoe. Utahama nyumba hii. Ndio mimi baba yako. Unasemaje? Eh? Sasa ujinga hapa. Tajei. Analetea maji ya kunywa. Tobi, unataka ajifunze nini mdogo wako? Wewe nini bwana? Kama kiuni hapa.
Nivunjia mlango wangu mimi. Umeelewa? Sasa huyu ni muuni bwana. Ukujenga wewe nyumba imejenga, unajua thamani ya nyumba hii? Mjinga mkubwa. Kama kijinga. Wacha jai.
Naam sir.
Wewe maji nimekutuma bombani mimi hapo. Mimi sitaki maji ya koga, leta maji ya kunywa nimekutuma wewe. Shida yani watoto ukikaa nao mbali yaani mtoto wote ukikaa naye mbali shida tu. Yaani mama huko, baba huko, shida tu.
Sabu mama, Sabu nakuita mara tatu tena, uko nyuma mbele mbele nyuma. Sabu we unayafanya unayaona, lakini sio ni mimi tu Sabu nakwambia, hata majirani vibaya na kuongelea.
Walda. Walda.
Abe dada.
Hebu njoo mara moja. Nimekuita hapa.
Ndio dada.
Nataka kuna kitu nikwambie. Sina muda mrefu mimi nitaondoka hapa ndani. Nitaenda, nataka kama almost muda kidogo. Kwa hiyo nataka usimamie kila kitu ndani. Nakuamini. Sababu najua wewe uko vizuri sana na nakuamini sana. Kwa nakuachia nyumba. Kwa mwangalifu, angalia kila kitu kinachowezekana. Nimekuamini ndio maana nakuachia nyumba yangu.
Sawa dada, na vipi kuhusu chakula?
Mahitaji ya chakula kabla sijaondoka, basi nitafanya kila kitu. Nitakuacha kwenye upande wa chakula, hautakuwa na shida.
Sawa. Vipi kama umeme ukikata na bili ya maji?
Okay. Nahisi kabla sijaondoka nitaclear kila kitu. Nikuache uko sawa. Ila kama in case chochote kitakachotokea utajulisha kabisa. Usijisikie mpweke. Nitakuwa nakuja, nitakuwa nakuona na kuondoka, sawa?
Sawa. Mimi nikuahidi tu nyumba yako utaikuta salama, utaitunza tu vizuri.
Nakuaminia sana.
Sawa dada.
Haya, poa. Kaendelea na shughuli zako. Na kujua mvivu wa kula, umekula kweli?
Bado kazi namalizia.
Make sure unakula, sawa? Sawa. Walda. Mbona kuulizia kuhusu afya yako? Unajimudu? Nakutania bwana, najua kabisa una kadi. Hamna shida. Sawa. Sawa.
Yote hii wanangu hawajui kinachoendelea. Bali na mimi na ile familia ugomvi wa tangu na tangu. Na hili Tobi asimuhesabu ipo hapa aja, ipo aja ya kufanya kitu. Lazima nitumie maamuzi magumu mimi kama baba. Hataki hivyo hivyo, hataki hivyo hivyo. Full stop.
Sabu mama, Nakuita mara tatu tena, uko nyuma mbele mbele nyuma, sababu wewe unayofanya unayaona, lakini sio ni mimi tu, sababu nakwambia, hata majirani vibaya na kuongelea, wazazi kwa tabia yako wanaumia, hata yule shemeji yo anashindwa